Ya falme za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi hutembea angani, na wakifika angani, kama kuna uwepo wa maombi, hali hugeuka. Kimbunga huanza kule angani na kukawa na machafuko, na wale watawala ambao wanaenda kutawala nchi zingine au kufanya mambo ya giza, mambo huharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So sisi ni wapinzani, kazi yetu ni kupinga ufalme wa shetani, ufalme wa giza, nguvu za giza. Hiyo ndio kazi yetu ambayo Mungu ametupatia. Maandiko yanasema tumepewa mamlaka yote ya kuharibu nguvu za giza. Nashukuru kwa ajili ya sifa. Tumebarikiwa katika sifa na kumleta Mungu katikati yetu. Tumebarikiwa na shuhuda kuleta uwepo wa Mungu katikati yetu. Na pia vijana, Mungu awabariki mnapomwimbia Bwana katika hali ya kuchangamka, ya kwamba mnamsifu Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukuru Mungu kwa ajili ya wababa wanaendelea vizuri, na karibuni mabadiliko yataonekana na macho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mzee Ngoka aliposema naenda kwa mkutano wa baba, kuna watu walienda maombini wakamshukuru Mungu. Nyinyi wamama tusameheni, maana hatujui. Kumbe mnatuombea, kumbe mnatupenda, tuenende katika njia ya kiungu. Daudi anasema alipoambiwa. Sasa kama Daudi alifurahi, mke wake alisemaje? Anasema kama Daudi mfalme alifurahi, mke wake alisemaje? Naomba kila mama wakati wa maombi, kama bwanako yuko hai, wakati wa maombi muingize kwa maombi mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Muingize kwa maombi yako, funga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka ninene habari ya heshima, ya kumheshimu mtumishi au watumishi wa Mungu. Heshima ya kuheshimu wapakwa mafuta wa Mungu. Heshima ya kumheshimu au kuwaheshimu manabii waliopakwa mafuta na Mungu. Pengine unajiuliza, nabii ni nani? Wapakwa mafuta ni wakina nani? Wapakwa mafuta ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji. Manabii ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nataka tuangalie vizuri, wachungaji ni wakina nani na wanapaswa waheshimiwe kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara mimi hutoka nje ya maeneo yetu kwenda kujifundisha na kuangalia vile huduma za Kristo zinazofanywa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna umuhimu mkubwa kujua na kufahamu mtumishi wa Mungu ni nani, nabii ni nani, na anastahili kufanywaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maana mtumishi wa Mungu amebeba Mungu ndani yake. Mtumishi wa Mungu amebeba Mungu ndani yake. Ana neno la unabii ndani yake. Ana neno la ushauri ndani yake. Amebeba maneno ya uzima ndani ya maisha yake kuhusu kanisa, kuhusu familia, kuhusu jamii, kuhusu eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtumishi wa Mungu ndiye mwenye vita vikali, anapopigwa vita usiku na mchana kwa sababu ya eneo, kutetea jamii katika ulimwengu wa roho, kuvunja laana na kila aina zote ambazo mapepo wamekusudia kuharibu jamii. So huyu mtumishi wa Mungu anastahili kuheshimiwa, anastahili kuombewa, anastahili kuwekwa vizuri, ili Mungu amtumie kwa ajili ya eneo, amtumie kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo, amtumie kwa ajili ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu huyu anastahili apewe heshima kwa sababu yeye ndiye spika, mnenaji wa hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua makunguru? Mnajua makunguru? Wakiona kuku wadogo, hawa hawana kazi nyingine, wanataka kusikia wa wa wa. Hata kama kuku wako amezaa kuku 20, bila yule mwenye kuku kuwa makini, wale kuku wataenda wote. Utakuwa unafuga kuku, lakini huli kuku, huoni maana ya kuku, maana makunguru wana haja na wale kuku. Hiyo ni kwamba mchungaji na waamini. Mchungaji amepewa kazi ya uchungaji, nabii huyu amepewa maneno ya kuombea hiyo familia, hiyo jamii, na kufukuza wale makunguru ambao ni mashetani, kupambana na nguvu za giza, ili ikiwezekana hawa watu wawe salama. Alipo Yesu. Bwana asifiwe. Mfano ni Daudi. Daudi alipokuwa na mifugo, babake amemkabidhi mifugo aende akachunge kule msituni jangwani. Alipambana na masimba. Simba kazi yake ni kula nyama, na akashika mfugo. Inawezekana ilikuwa ni kondoo, inawezekana kwamba ilikuwa ni mbuzi, lakini Daudi alipambana na simba, alipambana na dubu. Dubu ana makucha, ana meno makali. Simba ana kucha na meno makali, lakini kwa sababu kuna mtu anachunga ile mifugo, kuna mtu anachunga ile mifugo, simba aliuawa, dubu aliuawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nataka tuone thamani, heshima ya kumheshimu nabii mpaka mafuta wa Mungu. Ana maana gani huyu mtu? Hata ni mheshimu. Ana maana gani huyu mtu? Amebeba nini ndani ya maisha yake? Ana maana gani katika maisha yake? Ana maana gani katika eneo? Yeye ni msababisha mafanikio.
Amen.
Sema amen. Yeye ni msababisha mafanikio, aidha kwa familia, aidha kwa kanisa, aidha kwa jambo lolote. Yeye ni msababisha. Bwana Yesu asifiwe. Heshima kwa mtumishi wa Mungu, kwa mpakwa mafuta wa Mungu. Wacha tuangalie kitabu cha kuchekesha, Mathayo mlango wa 21. Kipata nisomee fungu la kwanza. Hii ni story iliyofanyika na inatupatia picha ya mtumishi wa Mungu aliyepanda punda. Sema punda.
Punda,
Huo ndio ujumbe wangu, punda. Sema punda.
punda, punda.
Sema punda. Wangapi wanajua punda? Na mtumishi mmoja aliimba wimbo akasema punda ni mnyama haheshimiki. Punda ni mnyama hana sura nzuri, lakini alimbeba Mwokozi. Sema amen. Naomba unisomee Mathayo mlango 21 fungu la kwanza.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
Yes.
Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka.
Yes. Endelea.
Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda, na mwanapunda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikwe. Sema heshima. Sema heshima. Ilifika wakati ikabidi Yesu aingie Yerusalemu. Wakati ule kulikuwa hakuna mabodaboda, hakuna baiskeli, hakuna magari, lakini Yesu alitumia chombo. Sema chombo. Sema chombo. Yesu ilibidi atumie chombo. Na Yesu huyu ambaye tunamnena habari zake, ambaye yuko hapa, alituma wanafunzi wake. Alituma wanafunzi wake wawili, akasema enendeni mtaona mji ambao umewakabili. Mkifika hapo kwenye mji mtaona punda na mwanao.
Yule ambaye atawauliza, semeni Bwana ana haja naye. Hakuna maneno mengi. Bwana alikwe. Alituma wanafunzi wake wawili, akasema, enenda mpaka hapo mbele kuna mji unakuangalia. Si kwamba Bwana alikuwa ameona mji, lakini hili neno la unabii anawaelekeza hapo mbele kuna mji unawaangalia. Ule mji mtakaoingia mtaona manapunda na punda wamefungwa, mfungueni. Mkisha mfungua, yule ambaye atawauliza, mnamuilikaye punda wangu? Mndamba mkubwa ana haja naye.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema wakafanya kama Bwana alivyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitumwa na pasta wako, ukitumwa na baba yako, ukitumwa na nabii wako, ukitumwa na mtu ambaye ako mbele zako, jambo la kwanza kutii. Sema kutii. Sema kutii. Kutii kuna maanisha kukubali kutumika. Kutii kuna maanisha kukubali kutumika chini ya mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kutii kuna maanisha kukubaliana na maneno mtumishi wako amekwambia. Nimeona watu wakifanikiwa kwa sababu ya utumishi wao, hasa katika ufalme wa Mungu. Watu waliotii walifanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiza, tusaidiane. Kama si mtiifu, kama mimi si mtiifu, kama mama wewe si mtiifu, kama baba si mtiifu, usione watoto wako watakutii. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Maana hiyo roho yako au roho yangu niliyo nayo, kama si mtiifu, hiyo roho yangu itaambatana na watoto wangu, hawatakutii, hawatanitii. So wakati ninapokuwa chini ya mtu ambaye yuko mbele yangu, aidha ni baba yangu, aidha ni mchungaji wangu, aidha ni mzee wangu wa kanisa, kama niko chini yake, akinituma, akiniagiza, nikifanya, ni kwamba natimiza utiifu, nimekubaliana. Na mbele ya utiifu kuna baraka. Mbele ya kutii kwangu kunaleta manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipowatuma wakaenda na ujumbe, tumetumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niulize, mgeukie mwenzako mwambie pastor akikutuma utaenda kweli? Mambe ye pastor akikuhuma unakwenda je? Alipe Yesu. Namba pastor kanisa akikuhuma unakwenda. Unakwenda je? Maana utasema sababu zako. Baba mimi bewe zabirika mimi. Bwana nende vile.
Niko na mwanangu, mimi niko na mwanafunzi wangu. Mama Faith, uko wapi? Niko huku Bondora. Uko busy sana. Kidogo. Mimi nakutuma, nataka uende Mombasa kidogo. Kuna mahali. Pastor, hiyo nafasi yangu ni ndogo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu akatuma wanafunzi wake, anataka aende Yerusalemu. Na ameona kuna kitu ambacho lazima apande ili aende Yerusalemu kufanya kile ambacho aliagizwa na baba yake.
Amen.
Anatuma ili atimize mwito aliotumwa na baba yake. Nenda mpaka kuna kijiji hapo mbele, kuna punda na mwanawe wote wamefungwa, muwafungue muniletee. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule atakayewauliza semeni Bwana ana haja naye. Wakafanya kama vile Bwana alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Roho Mtakatifu anapokunong'onezea, wakati Roho Mtakatifu anapokuhimiza, acha shughuli zako zote ili usikize Bwana anakuambiaje.
Amen.
Ondoa ubinadamu wote ulionao, sikiza Bwana anapokusukuma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana ana haja na hilo ambalo nakwambia akafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Punda walipoletwa, punda walipoletwa, Bwana asifiwe. Punda walipoletwa na mwanao. Hebu tusome hilo fungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo la muhimu ni heshima kwa huyo punda. Fungu la 6.
Wale wanafunzi wakaenda zao,
Wakaenda zao,
wakafanya kama Yesu alivyowaamuru. Wakamleta yule punda na mwanapunda,
Wakamleta yule punda na mwanapunda,
wakaweka nguo zao juu yao.
wakaweka nguo zao. Kuna mtu ambaye analeswa ipende namanya uzefula maa makofi mazuri wala ndio kamba pasta ingo ya uzefula zembo za sabuni. Wakamletea, wakatandika nguo zao. Soma tena.
Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao.
Wakaleta, wakafunika nguo zao juu yao. Yaani punda ako hapa, lakini wanamfunika. Wanamfunika, yani wanamvalisha nguo.
Amen.
Wanafanya nini? Wanamfunika nguo. Endelea.
Naye akaketi juu yake.
Yesu akakaa juu ya punda.
Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani.
Watu wengi. Kauo ni mkutano ni makutano?
Mkutano.
Ule mkutano wakatandika nguo zao chini.
Na wengine Matawi ya miti.
Wengine wakakata miembe, vitende na matawi ya mti. Lengo ni kwamba kuna mtu amepanda juu ya punda. Endelea.
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Sema amen. Sema amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Punda ameletwa, wanafunzi wametii sauti ya Bwana wao, wametii sauti ya pasta wao, wametii sauti ya nabii wao, wametii sauti ya mkubwa wao, wamemletea kile ambacho alikuwa amewaagiza. Walipoletwa, watu waliona wa punda. Nimesema unajua punda, unajua punda, unajua punda. Wakamvalisha nguo, wakamfunika nguo. Walipomfunika nguo, Yesu akakaa juu yake. Safari ikaanza, sifa zikaanza, watu wengine wakatandika nguo chini yake. Punda akawa anakanyaga nguo. Baada ya kwamba akanyaga nchi, akanyaga na vumbi, akakanyaga nguo, akakanyaga matawi. Watu wanasifu, watu wanamwimbia Hosana, lakini amebebwa na punda. Sifa zinaendelea, lakini punda amebeba Yesu. Hata hawakuona ile sura ya punda, ile pua ya punda hawakuona. Waliimba sifa zote, walitaharuki. Maliza hapo chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Yeye ni mbarikiwa,
Hosana juu mbinguni.
ni mbarikiwa kwa sababu amebebwa na punda. Kuna mtu amebebwa na mtu. Anapoingia mahali haonekani, anaonekana Yesu. Ndio wimbo nasema, mimi nipungue, wewe uongezeke. Wakati alipoingia Yerusalemu, waliona Yesu, hawakuona punda. Sikiza vizuri. Wakati wanaingia Yerusalemu hawakuona punda, waliona Yesu. Bali Yesu alibebwa na punda. Ndio hapo nataka kuelewana hapa. Ndio hapo nataka ndani yangu, naomba uone Yesu, usinione mimi. Watu wengi hapa Kamelibe wanaona watumishi wa Mungu wa kawaida, hawaoni Yesu ndani yao. Wanamuona kosa kanisa. Hawakuona punda, waliona Yesu na wakasifu Hosana, mbarikiwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Naomba usionione, usiniangalie, usinione. Ona Yesu ndani yangu. Paulo anasema sio mimi niishie, ni Kristo ndani yangu. Sio wewe uishie, ni Kristo ndani yako. Watu wasikuone, waone Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, alafu hapa chini kuna vinyoka vinyoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tengeneza nyoka wa shaba, na hapa chini pia kuna vinyoka vinyoka. Sasa yule ambaye ataumwa na hivi vinyoka asiangalie vile vinyoka. Anapoangalia vile nyoka wa shaba atapona, atapona. Musa akaenda kwa mafundi. Fundi yule fundi anatengeneza chuma, vyuma na
Mhunzi.
muhunzi Kikwehu ya chandani. Wangapi wana majembe? Majembe hayatengenezwa kwenye mashine, kwenye factory. Kuna watu ambao wanafa chandani. Yule muhunzi alipewa kusanya ya, alipewa ujuzi wa kutengeneza moto na kuyayusha chuma. Hicho chuma na kiyayusha kinakuwa kama uji, alafu anakitengeneza kinakuwa jembe. Jembe linapigwa mpaka linakuwa jembe. Analibainisha, analimanisha, analifanya vile anavyotaka muhunzi, na litafanyika, maana amepewa ujuzi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ana ujuzi wa kutengeneza moto, ana ujuzi wa kupampu moto, kutengeneza vitu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akatafuta huyo mtu, akatengeneza nyoka wa shaba, joka lenyewe la shaba, na akalitengeneza, akaliweka. Lengo ni kwamba wakati wana shida, wakati wana matatizo yao, wakati wanaugua, wakati wanasumbuka, waangalie lile jisanamu na wataishi. Hawakuangalia Musa, waliangalia shaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alisababisha wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa. Oh, haleluya! Huyu ni wa kuheshimiwa, aliyepigana na Farao kwa kila njia, lengo awatoe. Ni wa kuheshimiwa, ni wa kuheshimiwa, ni wa kuheshimiwa. Wakati unasikia kuna mtumishi wa Mungu yuko hapo, kuna mtumishi wa Mungu amekutembelea, ni wa kuheshimiwa. Amebeba baraka zako, amebeba mafuta yako. Samueli wa kwanza mlango wa 3. Alafu turudi hapo. Ukipata nisome tu.
Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Basi mtoto Samueli Akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Yes.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Yeah.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
Yeah. Endelea.
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Yeah.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee wa watu hakuwa na hasira. Sema hasira. Ulale uifanye Mulungu na kumanya kala nyanya akwihaye. Wende mzee Joseph. Nasikia ni siku hii ndo kalale. Haya. Muda kidogo Samuel, Samuel. Nuyakile kwako. Nasikia ndani yake. Ba. Ndaka zaluka. La kuna vilabu. Nasikia hiyo? Kibinadamu. Kalale. Muo akauya alale kaile. Samuel, Samuel, Samuel. Yeah. Uzamba kuni hili. Kuni hili jeriu. Endo kalale. Lakini sauti ni ya Mulungu. Akikuiha amba nasikira nena na mtumishio. Samuel akaenda kalala. Aliposikia sauti tena inamuita, akafanya kama vile bwana wake alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuishi chini ya mtumishi wako. Inapendeza Mungu na kuleta baraka kuishi chini ya mtumishi wa Bwana. Samueli alizaliwa na alikawia kuzaliwa. Samueli huyu ni mtoto wa Hana aliyejulikana kama tasa. Baada ya kuzaliwa, kumbe ndiye nabii wa Waisraeli, ndiye jaji mkuu wa taifa la Israeli, ndiye mwamuzi. Samueli amelelewa na Eli.
Wa Samueli ukamfanya kuwa kinara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakosa maendeleo, mafanikio, kibali cha Mungu kukaa chini ya mtumishi wa Bwana. Naomba Mungu kanisa hili tuishi chini ya mafuta ya mpako mafuta wa Mungu. Hizi huduma ambazo tunafanya hamunifanyii, bali Yesu aliye ndani yangu ndiye atakubariki. Mimi sijakuita fanya huduma, Bwana alikunenea. Samueli hakuitwa na Eli. Samueli hakuitwa na Eli, lakini alipokuwa chini ya baba yake wa kiroho akamfundisha, akashika maagizo yote, akaifuata Torati na manabii wote, akawa chini na Bwana akamuinua. Mara ya kwanza Mungu anamwambia, nitafanya mambo makubwa juu ya nyumba ya Eli, ambayo watu wakisikia maneno hayo masikio yatawawasha. Mara ya kwanza Bwana ananena na Samueli juu ya nyumba ya Eli. Kwa sababu gani? Utiifu, kufanya kile ambacho Eli amemwagiza. Nimeona huduma nyingi sana zikifaulu. Kwa sababu gani? Kanisa linaenda na mtumishi wao. Kwa mfano, umeweza kuenda mahali, hilo hema ambalo liko hapo ni la washirika wote, alafu pastor yuko hapo mbele. Mliwahi ona hiyo? Mliwahi ona hiyo? Kanisa liko na hema yake. Kwa mfano kuna harusi, kwa mfano kuna mazishi, na ule aliyekufa ni mshirika wa Makote. Hema hiyo inaenda hapo, inakitwa hapo. Hilo kanisa ndilo host na pastor wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna crusade, mkutano mkubwa wa Injili. Washirika wanashika Biblia, pastor anapanda madhabahuni, lakini kuna mshirika ameshika Biblia, wanapanda wote madhabahuni. Ile ni kwamba anasikia kunyenyekea, kupata ile mafuta, leo na yeye awe kiongozi, leo yeye kesho awe mchungaji, leo kesho awe mhubiri wa kimataifa chini ya nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Sikiza, mafuta unapewa, haujipatii. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana? Hata wewe uganga unagerwa unajipa. Unanikenga nini? Nani mama, wewe uganga mnagerwa mnajipa nini? Unagerwa. Ugerwa. Ndio usemekana kwamba wewe ni mganga. Tena waapishwe huko kama ni holi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta unapewa, haujipatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata msichana wakati unafundishwa kupika chakula, si wewe ndio ukapike kule kwa bwanako na babako na mamako, haujui unapika chakula. Lazima upike hapo kwa nyumbani. Kama ni chakula ambacho hakiivi, babako na mamako watakusaidia kukwambia. Ni kweli si kweli? Haya, hujui kupika maharagwe, hujui kupika chapati, hujui kupika pojo, Ukiolewa utatapikaje? Sifa zitakuja ya kwamba huyo msichana hajui kupika. Lakini kama amefundishwa na mama yake jikoni, mama yake akiwa anapika, anaangalia kitunguu kinakatwa namna gani, mafuta yanawekwa namna gani, na yeye siku moja atajifundisha ajue kupika, ampatie mama yake aonje chakula, ampatie baba yake aone hapa kuna mtu anataka kukua. Mwisho wake ataitwa mpishi bora, si bora upishi. Wale watu ambao hawajui kupika, umutuzibe ni munchi zomboka ni chache, kama ni omena wanaelea hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye amekaa chini na akatengenezwa na babake na mamake, akatengenezwa na mchungaji, ikafika wakati akaambiwa huyu anafaa, atakuwa mtu wa ajabu sana. Samueli anafundishwa vile ambavyo ataitika mbele za Mungu. Yesu amewatuma na wamemletea majibu, punda na mwanawe wameletwa, amepanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Alipoingia Yerusalemu, Yesu juu ya punda, Yerusalemu iliyayuka na amebebwa na punda. Punda sio huo mdomo. Wewe mkiona punda mwangalie vizuri. Yaani hiyo kidomo, pua, hana shape, hafanani na mtu na mnyama yoyote. Lakini hicho ndicho chombo ambacho Yesu alikichagua ili ajipatie heshima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie punda wewe, sio angalie. Hata wewe ni punda, hata mimi ni punda. Lakini Bwana alikupenda na akaingia ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu ukiomba vyatendeka.
Amina.
Bwana asifiwe. Hata mimi na wewe ni punda, tulikuwa hatufai, sura zetu hazifai, midomo yetu haifai, maumbile yetu hayafai, lakini Bwana alichagua ili ajipatie heshima. So unastahili kuheshimiwa, maana umebeba Yesu, umebeba Yesu, umebeba Yesu, umemkiri Yesu, unamwamini Yesu. Naomba usome hilo fungu la mwisho kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anzia hapo 13.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Enda hapo 12. 12 hapo.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Yes.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Yes.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya.
Sema amen. Haleluya. Kama si punda kumpeleka Yesu Yerusalemu, Viwete wangepona? Nauliza, kama si Yesu. Yesu jambo la kwanza alivalishwa punda, alivalishwa. Sema kuvalishwa, sema kuvaa vizuri. Sikizeni waambie wakina mama na wakina baba, kuvaa vizuri ni haki yenu. Kuvaa vizuri ni haki yako, alama ya kwamba umebeba mtu wa maana. Kuna wakati mmoja Pastor Lai, baada ya kwamba Mungu amefungua mbingu, pesa zinaingia kwenye akaunti, akawa na akaunti 7, benki 7, akaunti 7, zote za kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali ya wakati ule ikainuka, nafikiri kama ilikuwa si ya Moi, ni ya Kibaki, ni ya Moi. Walipoangalia akaunti ya Pastor Lai imefurika, ina pesa, wakaanza kumfanyia uchunguzi. Hizi pesa huyu pasa anazipata wapi? Sikizeni niwaambie, hapa Kambe, hapa kwa Makoti, ijapo hili kanisa limedharauliwa, halina pesa, lakini mwisho wa mwaka huu, mwaka ujao, kuna watu watajiuliza, kuna watu wataulizana, kuna watu watakuwa na mazungumzo, hii kanisa hizi pesa wamezipata wapi? Naye akasema waulizeni washirika, maana hao ndio wanatoa. Kama unazipata wapi, waulizeni wao. Yeye alikuwa akaunti yake ni moja tu, ile yake na familia yake, lakini zile za kanisa zina pesa. Wanunue uwanja, wajenge kanisa, wafanye maendeleo, huduma ya Mungu iinuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipopanda punda na kuingia Yerusalemu, jambo la kwanza, Yerusalemu ilitaharuki, iliyayuka, ilikuwa na maswali, maana sifa zilikuwa kubwa. Huyo punda akaenda akawekwa mahali. Yesu mwenyewe akaingia hekaluni. Alipoingia hekaluni, akaona wauzaji, kuna biashara inaendelea, wanauza tomato, wanauza mirimbi, wanauza papa na omena na katashingo ndani ya hekalu. Akasimama madhabahuni Yesu, hata hakukaribishwa, akaingia madhabahuni, maana alijua ni madhabahuni yangu. Akakodoa macho juu ya wale wanaouza, wale waliona na biashara, mbona wanauza vitu kanisani kwa madhabahu ya Mungu? Akasema imeandikwa, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Akaanza kazi ya kupindua meza, akamwaga matomato, akamwaga njiwa, watu hata njiwa pia alipona, maana alikuwa ni achinjwe. Hata mbuzi zilipona, maana zilikuwa ni ziuzwe zikachinjwe. Hata ng'ombe zilipona, kondoo zilipona, maana nyumba hiyo ni nyumba ya uzima, si nyumba ya maafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenye uzima ameletwa na punda, mwenye afya ameletwa na punda. Punda hana habari, yuko nje, lakini uwepo uko ndani ya kanisa na vitu vinafanyika. Tukibeba Yesu, watu hawataona wewe, wataona kazi zikifanyika. Ukibeba Yesu, kuna mambo yatafanyika, watu Ukifika hapo magonjwa yanapona. Maana umebeba Yesu, unastahili kuheshimiwa. Sema kuheshimiwa. Sema kuheshimiwa. Mungu habagui vile uko, Bwana anakutumia vile vile, bora ajipatie heshima yake.
Amen.
Maana ukiwa mrembo utaacha kazi ya huduma, utaanza kuangalia wewe na kioo, au ukiwa handsome utaanza kujivuna, maana hautamwangalia Mungu, utajiangalia. Lakini Mungu anatazamia kile ambacho hakifai cha kudharauliwa kama punda. Punda huyu aliongea wakati Balaamu anataka kwenda kulaani Waisraeli. Bwana akatumia huyo punda, anamchapa. Alikuwa ni Balaki, anachapwa, anachapwa, punda haendi mpaka punda akaongea, akamwambia, kwani wewe huna macho? Huoni wa yule mtu ambaye ameshika punda pale mbele?
Amina.
Punda, sema mimi ni punda, nastahili kuheshimiwa, maana nimebeba.
Maana nimebeba, nimebeba, nimebeba.
Mwambie mwenzako, nimebeba, nimebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni atusaidie, mkutano uwe ufanyike, uone vile punda anavyobeba Yesu, vile kambi itakavyoinuka, vile kanisa la Makoti. Watu wanasema nenda kwanza Makoti, unashiriki Makoti ndio. Bwana asifiwe. Kanisa la Miracle lilipojengwa lile kanisa la ghorofa, kulikuwa hakuna injili nyingine. Njoni muone kanisa la Safina. Sasa watu wanaenda kwa sababu ya Safina, maana walijengewa kanisa kubwa lina ghorofa hapo Marekani, si tauni, hapo Marekani ndio headquarter ya Afrika Mashariki hapo Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heshima ya mtumishi mkubwa.
Amina.
Jiheshimu kama mtumishi wa Mungu ambaye umebeba. Wakati unafanya maombi, fanya maombi ya uhakika.
Amen.
Na mwache kusema Pastor, zero nisaidie na maombi. Sikusaidie na maombi. Sikusaidie na maombi, na kuombea.
Amen.
Zile uniguria mavoyo, singura mavoyo, nikuombee. Mnasikia lugha? Nimekuja unishikilie maombi. Hiyo ni lugha gani jamani? Nimekuja tu baba, zile uniguria maombi. Zile univoyele, hiyo ndio lugha. Nalumwa ni chunu, nalumwa ni kifua, nalumwa ni kichwa, zile univoyele. Lakini ukiamba zile uniguria mavoyo, habefa na mavoyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema punda ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli anakubalika na Wayahudi wote na Israeli wote kwa sababu ako chini ya neema ya Eli.
Amen.
Hana ushauri mwingine wa kwenda kuomba. Kila anapopata ushauri anaenda kwa Eli.
Amen.
Msaidie mwenzako, mshauri wako ni nani? Ushauri ni nani? Ushauri wako. Maana mimi ni hapa. Lakini kuna mbuza atasumeka. Hebu na ukahano mimi. Naomba na ukahano. Kama nalalaha wako unasema kuna mapasta. Mimi penda kwani kitovu. Unajua kuna wachungaji wengine ambao hawana aibu. Nakwambia unaluma kitovu. Anaguroni kitovu. Hadi unangoni hapa.
Inasema utaweka mikono juu ya wagonjwa, si ndio? Na kitovu si ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen kwa Yesu. Naomba tutambue na ujitambue ya kwamba wewe Mungu alikuchagua. Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu habagui. Hakuna siku Mungu atabagua. Alikuchagua, alikuokoa, umbebe Yesu, na Yesu ajipatie utukufu wake, ajipatie heshima yake, ajipatie nguvu kupitia wewe. Kama ni wapinzani, angeambia si afadhali farasi, farasi maana ana shaini, si ndio? Lakini punda sura haina maana, pua kulia kwake kunatisha, maumbile yake yanatisha. Lakini Yesu akasema, nipeni huyo punda nipande, nataka niende Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuita wewe mama, Mungu alikuita wewe kijana, wewe mzee, Mungu alikuita kuja kanisani si kawaida, lakini Bwana ana lengo na yeye alisema na haja nao, na lengo lake Bwana halijatimia kwake. Ni lazima utumike chini ya huduma hii, uone vile Mungu atakavyokutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza wadanganya wenzako, akasema mimi nina mwito, nina mwito. Haya, pastor wako hajui na mwito. Hautasimama hata siku moja ukaimba sifa hapa kanisani. Hautasimama hata siku moja ukasoma neno. Hautasimama hata siku moja ukaongoza maombi. Huko uliko unasema ni mhubiri, ni sawa kama mhubiri, lakini babako na mamako hawajui ya kwamba unajua kupika. Pika kwenu, watu wajue unapika vizuri, watu wakupongeze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema heshima ni ya maana kwa mtumishi wa Mungu. Sema heshima ni ya maana kwa mpakwa mafuta wa Mungu. Sema amen. Wakati unapokaa chini yake, kuna vitu vizuri vitainuka kwako. Ninawaombea nyote ambao mko hapa, ambao mnafanya huduma chini ya huduma hii. Sijawaita wala sina thawabu mbele yenu, lakini Bwana wa mbingu atawasaidia. Bwana wa mbingu atawainua. Bwana wa mbingu atabariki familia zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna huduma kubwa na ya kutisha kuliko kuosha choo. Njoo mama, njoo, njoo. Kuosha choo. Kuosha choo. Uende na shughuli zako zote, unyamaze chooni. Huyu alijitolea fika Jumapili aoshe hiyo choo, akuwekee maji. Na wengine wako hapa asubuhi Jumapili wanaacha usingizi wao, wanakuja wanafagia. Imagine, wanakuja wanafagia hii compound yote. Sijawaambia wafagie, lakini Bwana aliyewapanda ndani yao anawaambia nipeleke Yerusalemu. Maana kuna watu wanataka kufunguliwa, kuna watu wanataka kuona, kuna watu wanataka kutembea, nipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokubali waliona vile kazi zilivyofanyika. Samueli alipopewa nafasi, mbingu ikafunguka juu yake na akatangaza unabii wa kimataifa, nyumba ya Eli itapata shida. Punda walipoletwa, Yesu akapanda. Viwete Vilitembea, vikutembea. Vipofu waliona, hawakuona. Sema amen. Sema huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu asaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu na ushuhuda na yeye. Alikuwa hajui watoto wake watasomaje. Huduma. Sema huduma. Sema punda. Sema punda. Punda akipandwa na Yesu utafaulu. Wewe ni punda, kubaliana Yesu apate nafasi, apande juu yake na akalie. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana Yesu. Bwana asifiwe sana. Sema mimi ni punda, niko tayari Bwana upande ndani yangu. Mimi ni punda, mimi ni punda na niko tayari upande na nipeleke popote ambao unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alikuwa na shingo ngumu. Paulo kuudhi watu ovyo ovyo, kuua watu ovyo ovyo. Siku moja akaanguka mara moja, ambao wewe unaniudhi. Siku tatu kwa mfululizo, hali haogi. Haya kuona wala tu hivi kanyalu tukatendeka mtsanga kangira machoni, kisha machozi kanambola. Niangalie hapa sezeko macho gosini gangira mitsanga cha magamba magamba, hata kufuguka kagafuguka. Unashinda vivi ulale vijo mpaka siku tatu, mpaka nabii akatuma, nenda hapo, kuna mtumishi wangu ambaye nimemteua kwa sababu yangu, ukamuombe. Akasema huyo jambazi. Akaambia huyo si jambazi, ujambazi wake uliisha, nenda. Kaenda kuoga uoga, lakini kwa sababu ametumwa. Mimi naona alienda kaongea maneno haraka haraka. Wewe ndio sawa. Ungoja niuma kwako, nikuombee, funga macho. Maana huyo bwana alikuwa anatisha. Anatisha. Sasa kaenda akanena maneno mbio mbio, ili aambiwa ameenda na amemuombea, na kwa sababu alikuwa mtiifu, Mungu akamponya, yale magamba yakaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kuwa chini ya kanisa la Kristo, mtumikie Mungu katika roho na kweli, uone baraka za Mungu. Hapa kuna baraka, hapa kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekubali kutumika chini ya huduma, kuna baraka mbele zako. Huyu hana kazi, lakini watoto wake si moja anamaliza mwaka huu. Bwana alikwe. Si wa George yuko wapi? Ametoka. Sasa maliza mwaka huu. Amaliza mwaka ujao. Na kuna kazi. Bwana alikwe. Bwana asifiwe. Haya. Hapa pia kuna mamanga. Mtoto wake ako mbali. University, si college, university. Na anasomea degree. Kana kitu. Sema huduma. Sema huduma. Sema huduma. Aje akaelewa mtoto watoto afundishe, afundishe. Afundishe, afundishe. Kule mtoto anasoma. Hatafukuzwa mpaka malize degree yake. Maana aliambiwa afunguliwe mniletee, na haja naye mpande. Anasifu sana. Mungu anataka ukubaliane na yeye, umheshimu, uone mapenzi yake atakayoyafanya. Au usimame miguu yako.
Kuwa na ugumu wa rohoni. Tunaona watu baada ya kuona Mungu mbele yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kanisa vile lilivyo? Unaona kanisa? Unaona kanisa? Wale vijana wetu walipoenda Nairobi juzi walipigwa na pointi 4 peke yake. Kutoka Nairobi hapa Mbungoni, ijapo tunatajwa kama wilaya, lakini hao vijana wa kwetu hapa ndio walikuwa namba 2. Mimi naona hata ni kuibiwa. Maana niliangalia ile clip nikaona hawa walipiga mpaka naona huo umati wote unacheza. Mimi ni mzabibu, baba ni mkulima, na ni gitaa tu. Hayo ni matunda. Watu wanacheza. Alafu nikasikia namba 2, nikasema hawa wameiba. Wameiba pointi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mbungoni. Hapa Mbungoni. Kile kitu ambacho nakisikia hapa Mbungoni, kuna vitu ambavyo vitainuka, vitashangaza pwani yote. Hapa. Labda niondoke kesho, lakini kama niko hapa, kuna vitu vitainuka, vitashangaza pwani yote. Maana waliposikia wilaya iliposikia Mbungoni, wakaja wakaangalia hii Mbungo na namna gani, wakapiga makofi bila kuambiwa piga makofi, wakacheza bila kuambiwa chezeni. Maana kila kitu number 1, kila kitu ni number 1, kila kitu ni number 1. Mungu atusaidie na maombi yetu Bwana yasikie mkutano utakapokuwa, tuvunje zizi, wana punda wafunguliwe, Bwana apande katikati yao, Yesu Kristo aheshimiwe. Sema amen. Sema mimi ni mwanapunda. Sema mimi ni mwanapunda, niko tayari kumbeba Kristo anipeleke popote anapotaka. Nimekubaliana ya kwamba mimi ni mwanapunda, mimi ni mtumishi, nimbebe Yesu Kristo awe ndani yangu, anipeleke mahali anataka. Inua mikono yako, praise and worship. Inua mikono yako, tumshukuru Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana. Oh, asante sana.
Yetu. Wewe na mimi ni punda, ni watumishi wa Bwana, ni watumishi wa Yesu. Tumebeba mafuta, tumebeba Yesu ndani yetu. Ndani yetu kuna mtu wa uzima, msababishaji wa uzima. Alipoingia Yerusalemu, watu walitaharuki. Nataka niombe na wewe, watu wanakudharau, lakini kesho watu watakuheshimu kwa sababu umebeba mtu wa maana, umembeba Yesu. Yesu anakaa ndani yako. Yesu ana uwezo wa kukuinua. Yesu ana uwezo wa kuinua maisha yako. Yesu ana uwezo wa kuinua familia yako. Yesu ana uwezo wa kuinua jamii yako. Yesu ana uwezo wa kuinua biashara yako. Yesu ana uwezo wa kukupatia kibali. Punda ni mtu wa kudharauliwa. Alidharauliwa punda, hana maumbile mazuri, lakini Bwana, kibali cha Mungu kikawa juu yake. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukuinua. Mungu yuko tayari kuinua maisha yako. Ako tayari kuinua jamii yako. Ako tayari kuinua familia yako. Ako tayari kuinua biashara yako. Yeye kazi yake ni kuinua. Kazi ya Kristo ni kuinua mtu aliye chini amuinue. Kamwambia kiwete, jitwike godoro lako na uende. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Ninabariki mama yule ambaye ameinua mikono yake, ako tayari Bwana umtumie kama mtumishi wako. Baba yule ambaye ameinua mikono yake, ako tayari Bwana umeinue kama mtumishi wako. Kijana yule ambaye ameinua mikono yake, ako tayari umuinue awe mtumishi wako. Ninainua mikono yangu mbele zako kubariki kanisa lako. Inua kanisa lako, inua wamama hawa, inua vijana hawa, inua wababa hawa, wainue. Bwana ulisema tutakuwa vichwa, tutakuwa vichwa, tutakuwa vichwa, wala hatutakuwa mikia. Barikisha kila mmoja wetu. Aliye ni mgonjwa akaponywe, anayesumbuka Bwana achilie uponyaji juu ya maisha yake. Natangaza uzima kwa yule ambaye ni mgonjwa, natangaza uponyaji kwa yule ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu. Ninakupa sifa na utukufu wote kwa Yesu Kristo. Bwana, tumeomba na kuamini. Sema amina. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe na roho ya utumishi kama punda. Punda amebeba mambo mengi, magunia, anachapwa, anaonewa, lakini punda bado anafanya kazi, maana ni mtumishi. Sema amen. Sema mimi ni punda wa Yesu. Mimi ni punda wa Yesu na nitafanya kazi ya huduma. Amen. Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kilio, naomba Ni watumishi wa kanisa hili. Vijana hasa praise and worship. Sikizeni.